Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tarehe 13 ya mwezi wa 9. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 20 aya sura ya 6 aya ya 20 hadi ya 26. Yesu anatoa heri na wakati huo pia anatoa ole. Heri hizi zinawaendea wale ambao ni maskini wa roho. Anasema kwamba ufalme wa Mungu utakuwa ni wao. Heri hizi pia zinawaendea au baraka zinawaendea wale ambao wana njaa ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Anasema watashiba. Anaendelea anasema kuna watu ambao maisha yao wanalia juu ya changamoto kubwa za kimaisha, vilio, kama alivyokuwa Mtakatifu Monika akimlilia Mwenyezi Mungu juu ya mwanaye na juu ya mume wake. Anasema kwa sababu baadaye nitacheka. Anasema heri kwa wale ambao kila siku katika safari yao ya maisha wanachukiwa. Ukichukiwa katika dunia hii na baadhi ya watu, amesema jione kabisa kwamba wewe umebarikiwa, una heri katika kuchukiwa kwako. Ukiona wewe unashutumiwa, unatengwa na jamii, mara nyingi pia maofisini na maeneo mbalimbali wanalitupa nje jina lako. Jina lako linakuwa kama neno ovu, hawataki hata kuja kulisikia kwa sababu ya Ukristo wako. Heri wewe una baraka. Usijione kabisa kwamba Mungu amekuacha, ni baraka kwako. Anaendelea anasema kwamba furahini mnapofanyiwa mabaya na mrukeruke, kwa kuwa tazama thawabu yako wewe uliyefanywa mabaya haya iko mbinguni. Kwa sababu wewe si wa kwanza kufanywa vitu kama hivyo, walikuwepo baba zako, babu zako ambao walitendewa mabaya, lakini ndani mwao walijawa na furaha kubwa sana. Hasa kwa wale ambao maisha yao wanafurahia kuwaona wengine wakiwa wanalia, maisha yao wanafurahia kuweza kuona wengine wakinena vibaya wakiwa wanatengwa, Yesu anatoa ole, anasema ole wenu ninyi ambao kwa sababu mmewakandamiza hao maskini mmejilimbikizia mali. Ole wenu ambao mna mali. Anasema kwa sababu malipo ni duniani hapa hapa, faraja yenu mmeshaipata, hamtapata tena faraja kwenu na kwa vizazi vyenu. Anasema ole wenu ninyi ambao muda mwingi mmeshiba, hamna hata muda wa kukaa na kuweza kujua nini maana ya kujinyima. Anasema mtaona njaa. Na mara nyingi sana Yesu anapozungumza katika swala zima la njaa, usidhani kama itakuja kuwa ni kwako tu. Hata watoto wako unaweza kujikuta kwamba walikuja kupita katika mateso makubwa kwa sababu hukuwa na muda wa kuweza kuwasaidia hawa ambao wana njaa sasa hivi, na hakuna mtu atakayeweza kunyosha mkono kwa watoto wako kwa sababu wewe hukutoa. Ole wako, ole wao wale watu ambao muda mwingi ni kucheka. Anasema kwamba watafika kipindi cha kuomboleza. Anasema kuna kundi fulani la watu ambao wenyewe ni kusifiwa tu, majina makubwa makubwa, wakifika mwamba papa mtu ya watu. Akasema ole wako, kwa sababu hata baba zenu ambao na wenyewe walisifiwa waliwatenda mabaya manabii. Mambo gani Yesu anatuonya? Usipende kusifiwa sana katika jamii. Usipende sana kwa mtu akicheka kicheko. Usipende sana muda mwingi kuwa umeshiba ukashindwa kuweza kuwasaidia wengine na kujilimbikizia mali mpaka unakosa nafasi ya kutoangalia maisha ya watu wengine. Bali furahi kwa yale yanayokukuta katika safari yako ya maisha, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.